Mzee wa kapu la magoli, mambo vipi kwanza?
Mambo poa kabisa na be.
Safi.
Eh.
Habari za maandalizi ya kuelekea Simba Day, naona mmeanza na vispika spika.
Maandalizi ndo kama haya. Hii appreciate ya Ahmed Ally. Tunamu appreciate semaji letu kwamba kapu la magoli safari hii tunakuja na kispika na sisi. Kwa hiyo mapambano yanaanza kuanzia hii siku ya Simba Day mpaka ligi, mpaka mechi zote za kimataifa. Na sasa hivi na sisi tutakuwa na kispika chetu kapu la magoli. Ndio kabisa.
Sawa, kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kwenye hamasa hizi za kuelekea Simba Day ambao mnatarajia kucheza mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos?
Kikubwa kwanza ni mapenzi, mahaba na Simba, na ndio kinachosababisha kinivutiwe na Simba yangu. Hamna kingine zaidi, kwa sababu Simba naipenda toka nilivyokuwa mdogo na hadi sasa hivi. Kwa hiyo chochote kitachofanywa na Simba mimi lazima niwe pamoja nacho, kwa sababu nafanya kwa mahaba yangu. Ndio.
Bana, tukiangazia usajili wa timu yako lakini pia usajili wa timu ambazo zitashiriki pia ligi kuu na michuano mingine ya kimataifa, tuanzie kwa upande wako. Usajili, nyota wengi wameingia kikosini na nyota wengine wameondoka. Tuanzie kwa walioondoka. Mchezaji gani ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha Simba lakini unatamani angeendelea kuwepo?
Unajua mimi kwanza sio mwalimu wala sipo katika kamati ya ufundi.
Kwa wewe kama shabiki.
Mimi kama shabiki mimi nafuata matakwa ya viongozi na benchi la ufundi. Kwa maana walioachwa kwa benchi la ufundi wameona wanastahili kuachwa na walioletwa wameona wanastahili kuletwa. Kwa hiyo sisi kikubwa tunawapokea ambao walioletwa na tumewapa thank you wale ambao wameachwa. Tupo pamoja na uongozi wetu, hatuwezi kuwapinga, hatuwezi kusema kwamba kwa nini ameachwa huyu fulani, kwa nini huyu kaachwa, kwa sababu wao wameshaona kwamba hawa ndo watatufaa kwenye msimu huu kwenda nao na hawa hawatufai kwenye msimu huu, wamewaacha. Kwa hiyo katika jambo hili kidogo kwangu litakuwa gumu kulijibu vizuri kutokana na uongozi ndio tunawaachia masuala.
Yaani wewe umeshindwa tu kusema kwamba fulani ulitamani angeendelea kuwepo.
Sasa nikisema fulani ningetamani aendelee kuwepo, kuna watu tumeenda nao ndani ya miaka 4 bado hatujafika hatua yoyote. Sasa nitatamani vipi tena? Nachotamani hii msimu ambao unaoanza, hawa watu ambao wanaokuja, je, watatuongezea nini? Kwa wale waliotolewa kuna kitu chochote kitaongezeka? Ndio hicho ambacho cha kutamani mimi sasa hivi. Lakini nikisema nitamani kwa wale ambao walioachwa na ambao tulikuwa nao ndani ya miaka 4 tunafikia hatua robo finali, tuna ukija katika nini ligi hapa tumeshapoteza karibia nini misimu miwili. Sasa huwezi tena ukasema hao walioachwa kwa nini wameachwa au kwa nini waliachwa, inakuwa haina maana. Tuangalie hivi vikosi kilichoingizwa kipya, tuone wanatusogeza vipi ambapo pale tulikuwa tunahitaji mashabiki wa Simba pamoja na Simba kwa ujumla.
Kwa upande wa wapinzani pia wamefanya sajili zao na nyinyi pia mmefanya sajili zenu. Unaionaje ligi ya msimu ujao? Unadhani labda itakuwa ni ligi ya namna gani?
Ligi ya msimu ujao, kwanza kiufupi ligi itakuwa ya moto sana, kwa sababu kwamba kila timu imesajili na kila timu imejiandaa. Ila kwa Simba imejiandaa zaidi, nadhani kila kitu kinaonekana. Jibu unalipata ukishaona tu ule usajili ambao uliofanywa na Simba, unajua kabisa kwamba Simba wanataka nini hapa mbele. Kwa hiyo timu zimejiandaa kwa ujumla zote, lakini Simba iko the best zaidi.
Ukianza kwenye michuano ya kimataifa ambao Simba wanatarajia kucheza kwenye michuano ya Super League lakini pia kwenye michuano ya klabu bingwa sambamba na watani zenu Young Africans ambao wanatarajiwa kucheza na Asas ya nchini Djibouti. Unaziona wapi timu zetu kwenye hatua hizi za michuano ya klabu bingwa kuelekea makundi?
Ukiangalia katika michuano ya klabu bingwa kama tunavyosema sasa hivi timu nyingi zinatengana. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba Simba ni kubwa, ila michuano ambayo tunaenda kuiendea ni wenzetu nao wamesajili. Kwa hiyo kila mtu anahitaji nini ambacho tunachohitaji. Ila kwa upande wetu sisi Simba tunahitaji tufike nusu fainali, ikiwezekana hata fainali zaidi. Itakuwa vizuri zaidi kwa upande wetu.
Kwa hiyo kwa fomati hii mpya kwamba anayeshindwa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa hakuna tena ile nafasi ya kuangukia kwenye shirikisho kama ambavyo tulizoea miaka iliyopita. Unadhani hii itakuwa na athari kwa kiasi gani kwa timu zetu kuelekea michuano hii?
Hii kwa upande wetu sisi haina athari kwa sababu sisi tushazoea kwenda robo robo, mpaka tumetungwa jina sio wazee wa robo, ila itakuwa athari kwa majirani zetu, maana hao wenzetu wanapenda kubebwa bebwa. Sasa msimu huu kubebwa hakuna. Wajipange waje huku tupambane kwa wanaume. Wajue kabisa msimu huu hakuna kubebwa. Kwa hiyo waje huku waone ligi tunavyoenda kuicheza. Tunavyofika robo finali hatufiki kwa kubahatisha, ni kwamba ni jambo tushalizoea, ila tunataka tufike mbele zaidi. Nadhani mikakati yao Yanga sasa hivi wanatamani nao wafike robo finali. Wanatamani wafike robo finali. Yaani wacheze wafike robo finali, wanatamani hao.
Ambapo sisi sio tutamani tena, sisi tutatamani kwenda nusu finali na ikiwezekana finali zaidi. Yeah.
Sawa, na Azam FC wamerejea nchini. Tuliona kwenye mechi zao zile za kirafiki mechi moja haikumalizika. Hilo ulisikia kwanza hii?
Unasema?
Ile mechi ya Azam ya mwisho ile haikumalizika, ulisikia?
Nilisikia na inabidi tuwape tahadhari wachezaji wetu wajue kabisa Azam ukifunga inabidi nayo ujiandae, unaweza kushangaa mnaanza kupigana uwanjani. Azam naona nao sasa hivi nao wanaanza kusajili wachezaji mabondia, sio vipi na kuaje, mpaka nasikia wameanza kupigana. Kwa hiyo nao inabidi tukicheza nao tuangalie tusiwafunge sana.
Kwa hiyo msimu ukiwafunga sana.
Si unaona kama hivyo wanatoa timu uwanjani sasa zitakuwa baraza sasa. Sasa ligi sitaharibika kama hivyo. Unaona mnacheza mmewafunga tu wanatoa timu uwanjani. Ila wale wadogo zetu hawana shida sana.
Wanalitaka kombe wamesema msimu huu.
Labda kikombe cha chai kwa Simba msimu huu, klabu ligi kuu ya Tanzania bara ni ya kwetu. Yaani kombe ni letu. Haina ipingu kabisa. Na kama tulivyosema jezi zimeenda kuzinduliwa wapi? Mlimani. Kwa hiyo sisi Simba ligi ikianza ina maana tuko kileleni mpaka msimu unaisha. Kwa hiyo yani hilo swala liko wazi. Waseme labda wachukue nafasi ya pili, tunaweza tukawakabidhi kwenye nafasi ya pili kwa sababu nafasi ya tatu atachukua Utopolo.
Kwa hiyo ya kwanza na ya pili mnaamua wenyewe nani akae.
Yani ya pili sisi tunataka akae Azam pale kwa sababu ni mdogo wetu. Ya tatu ndo akae Utopolo kwa sababu ana jeuri sana. Kavaa mabati yale medali anatusumbua sana. Sasa atakaa nafasi ya tatu huko kwenye ligi tu hii ya Tanzania. Huko kwenye kimataifa ataenda tu kupiga picha, kwenda na ndege kurudi basi. Hiyo ndio itakuwa
Nasema ule moto walioenda nao kwenye shirikisho wanaenda nao hivyo hivyo mpaka kwenye klabu bingwa mpaka huko finali.
Tutaona kwa sababu kikubwa mpira uwanjani na usajili ndio unaonyesha kwamba hawa wana nia gani. Kwa hiyo usajili utaonyesha kama hao wamesajili tu wacheza show pale, sijui uko mbele kama kuna wacheza show.
Wamemleta hadi Mbappe yule.
Mbappe. Sawa, lakini tutajuana mbele kwenye ligi kama kule kuna madensa, kule hakuna densa, kule tunacheza ball. Ball itembee ndio kinachohitajika kule. Yeah.
Wamechukua ma MVP huko kutoka ligi ya Ivory Coast, wamewaleta kwenye kikosi chao. Jana wametambulisha striker, leo hii golikipa wenu wamejivunja wanasema.
Tunawatakia hongera, lakini waje watahadhari kabisa, wajue kwamba Simba msimu huu wanahitaji ubingwa.
Wanahitaji ubingwa.
Yeah.
Unaona sasa sajili yao, ule mshambuliaji wao unaambiwa ni zaidi ya Mayele, ule Mayele watatu pale.
Kuondoka kwa Mayele wenyewe kwao mpaka dakika hii bado wanalia, wanatafuta mbadala, alafu tena wanasema zaidi ya Mayele. Wanajikosha hiyo mradi tu wapate kuwafariji washabiki wao, lakini kwamba Mayele bado alikuwa na, yani pengo lake lipo pale Yanga. Hataki kuizungumzia hao. Tuangalie ligi ianze tujue nani atachukua ubingwa basi.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila laheri na maandalizi mema kuelekea Simba Day.
Asante sana. Tupo pamoja.
Neno lako la mwisho kwa semaji?
Neno langu la mwisho, 6 tushapata taarifa zao, wanataka kufanya kisherehe chao tarehe 6 waivunje Simba watajua wenyewe, lakini sisi tunasema kwamba tarehe 6 uwanja ikishafika saa 6 kamili umeshajaa.
hicho kwanza hicho
Walichobaki hao watachukua, watakaobaki wataenda kuangalia kwenye TV, lakini saa 6 kamili uwanja umeshajaa. Na imani mashabiki wote watajitokeza kwa nguvu moja na kapu la magoli, tutakuwa mbele kabisa katika hamasa na katika hili tutakuwa tumefanikiwa zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.